Yo, show bana, inakuaje? Mimi naitwa Mr. JU60 Justincukaz after interview leo kwenye 92.9 Mega Active pale kwa Wanyamwezi ambao tunafanyaga saa 7 mpaka saa 10. Nilikuwa na JCB pale. Sasa baada ya kutoka pale fundi, inabidi tupige naye stories zaidi ili uweze kuziona zaidi na zaidi. Brother JCB,
Niambie Captain, mambo yanaendaje?
mzuka
Sana tu mwanangu, nashukuru kwa unavyoni support kwenye radio, kwenye TV, everywhere. Yani big up Cookers. Iko sawa.
sasa, iko sawa for real bana. JCB, mi nataka nijue fundi kama fundi, yani kitu gani ambacho haswa uliamua ukaona sasa mimi nitakuwa najiita fundi na nitatoa mfululizo wa albamu ambao ni fundi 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 fundi, na utazitoa hizo fundi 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 mpaka lini?
Yani nadhani kwanza ukisikiliza albamu ya kwanza na hii ya pili utagundua kule sijakosea kwamba mimi ni fundi, kutokana na kila ngoma ipigwa katika ufundi wa hali ya juu, mavesi ya hatari hatari sana, na mwendelezo wa fundi bado unaendelea, bado season ya tatu ambayo ya tatu nilikwambia itakuwa ni ya mapenzi. Nataka nimi katika maisha yangu wa muziki wangu wa hip hop kwa miaka yote naweza kusema nimebebea sana kwa masela wanaume, unajua, lakini sijawahi kuwaga na special dedication kwa wanawake ambao ndo ni mama zetu, dada zetu, wake zetu. Kwa hiyo nitatengeneza albamu inaitwa Fundi Mapenzi. Hiyo itakuwa hususan kwa ajili ya mapenzi tu, mikasa ya mapenzi na vitu kama hapo. Na baada ya hapo tutaachana na Fundi, tutaingia katika season nyingine tena kama Mungu atatupa uhai.
Sasa watu wengi nikiangalia kwenye historia yangu wana hip hop hawapendi sana kuongelea mapenzi, hawapendi kuimba nyimbo za mapenzi. Watu ambao wanaimba hizo nyimbo ni wasanii wengi wa Bongo Flava pengine na R&B, nyimbo zao nyingi zinakuwa ni za mapenzi, lakini kwenye ndoa zao huwa hazidumu. Ila ukikuta mtu wa hip hop akaa kwenye ndoa yake inadumu. Nafikiri ni nini ambacho wana hip hop wanakiona zaidi ya watu wengine wanachokiona?
Unajua watu wa hip hop wako real. Unajua muuni siku zote yuko real muuni. Alafu mtu wa Bongo Flava ni mabisho, ni mtu anapenda kuvaa hereni, kujichubua nini. Kwa hiyo anakuwa na wanawake wengi, wanawake wanampenda, ndio maana anashindwa kustay katika sehemu moja. Lakini mtu wa hip hop anakuwa real, yani anakuwa kwanza afikirii kuwa kupendeza pendeza kama ambavyo wanapendeza. Ni mtu ambaye anakuwa anapendeza kwa demu wake tu. Ndio maana watu wanakuwa wana maisha yao wanaenda mbali sana watu wa hip hop. Na watu wa Bolingo R&B ukiangalia hamna mtu ana last na demu wake 5 years, na ni wachache sana. Yeah, sisi wa hip hop tuna keep it real.
Sawa sawa. Kwa hiyo unafikiri kwamba kutoa albamu hii ambayo umesema utaitoa baadaye ya mapenzi ambayo inaitwa Fundi Mapenzi ni kuuteka huo ukanda wa wanawake kuwa na mashabiki wa kike labda, ama kwa sababu kubwa haswa ni nini?
Hapana, sidhani kama ni kuteka sana soko la wanawake kitu kama hivyo. Ni basi tu katika project zangu ambazo ziko kichwani. Unajua ninapokuambia hivi nishaanza kutengeneza Fundi Mapenzi. Kwa hiyo nimeona ngoja niende na upepo huu, kwa sababu nimejaribu kuangalia Fundi tu ngoma za mapenzi ziko tatu, ni kali sana. Brother Chaka kaniambia, je, kwa nini utengeneze project hiyo inahusiana na hizi Bitcast tu? Na Brother Chaka anaona mbali sana. Kwa hiyo nikachukua hilo wazo la Chaka vizuri sana, na akirudi kutoka Mtoni January tutafanyia kazi hilo swala.
Tuko na Fundi tu mkononi sasa hivi, albamu ambayo imebeba ngoma 17. Amini usiamini, kuna ngoma za mapenzi humo ndani, kuna ngoma za maisha humo ndani. Je, anasema ukiisikiliza unajifunza, unaburudika, unaweza ukapenda, yani na mikasa ya aina yote.
Unapata huzuni hapo hapo, unasali kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna nyimbo za dini, kuna nyimbo za kuchekesha, kuna hardcore, kuna yani nimebase sehemu zote kasoro kwenye reggae tu yani.
Sasa album J inapatikana wapi na inauzwa kwa shilingi ngapi? Watu wangependa kujua.
Album inapatikana katika mkono wangu mimi mwenyewe, yani mimi inabidi unicheki mimi kwa kunipigia simu 0714003337, 0714003337. Unaongea na mimi Fundi direct na kuuzia kwa buku 10. Yeah man.
Sure. E bana, mtembelee pia JCB pale kwenye Instagram anatumia jina la JCB Watengwa, lakini pale kwenye Facebook anatumia jina la Jacob Makala.
Yeah. Yeah man. Yeah, JCB Makala.
JCB Makala.
Makala. Yeah man.
Aina noma. Mimi naitwa Mr. JU60 Justincukaz, niko na legendary JCB.
Yeah, yeah, yeah.
Endelea kuenjoy, usisahau kusubscribe, kukaa hapo hapo.
Watengwa hiyo kichakani.
Yeah.
Cookers, iko sawa.